Wakazi wa Shella katika kisiwa cha Amu wanahofia huenda ukosefu wa maji ukashuhudiwa katika kisiwa hicho kutokana na kuendelea kuvamiwa kwa ardhi za maeneo ya chemchemi ya maji ya matuta ya mchanga wa bahari eneo hilo la Shella. Wakazi hao aidha wamefanya maandamano wakitaka wanaofanya ujenzi katika chemichemi hiyo kukoma mara moja ili kunusuru chemichemi hiyo.
Eneo la Shella pamoja na raia wa kigeni wameweza kujitokeza katika fukwe ya bahari ya Shella wakifanya maandamano ya amani, lengo kuu wakishinikiza ufukwe wa bahari, kadhalika matuta ya michanga ya bahari ambayo yanapatikana maeneo haya ambayo ni chemichemi ya maji kisiwa cha Amu kukoma kuwekezwa ama kujengwa majengo yote yale, kwani ni maji haya yanayotegemewa kisiwa cha Amu, kisiwa cha Manda, Mokowe hadi maeneo ya bandari ya Lamu wanategemea maji kutoka eneo hili.
Kuna Gazette Notice ya 19 Gazette Notice 1933 ya 2002 ambao imedeclare the Shella Water Catchment Area as a national monument. Yamaanisha huwezi kujenga kwenye hii sehemu kwa sababu za chemchemu za maji. Tusidevelop milima yetu na beachfront yetu kwa sababu bila maji hakuna maisha. Si issue ya Shella peke yake, hii ni issue ya kisiwa kizima.
Takwa, grandparents wetu walikuwa wakiishi Takwa, kulikuwa na wells ambazo zilikuwa na fresh water, lakini when we had overuse na pale mahala kulipoanza kuingia watu kudevelop pale mahala kulichange kabisa, maji ikaingia salinity. So we don't want to deal with salinity issue, we cannot afford that.
Kuna kasa wanalea, wanakuja wanazaa hapa na kupatikana mayai na kasa kuendelea. Kwa ufupi, kuharibu haya mazingira ni kitu kingine hatutokubaliana nacho.
Sisi kwa sababu tayari maji imeanza kuwa na chumvi, sisi pia imebidi tumenunua desalination, tunatengeneza maji kutoka bahari sasa, kwa sababu zile kisima karibu na bahari tayari zimepata chumvi.
So one thing, Lamu is already ration. Kwa Lamu tunapata maji once a week. Tukijenga hapa tutakuwa na maji hata. So kwa watalii, kwa Walamu wenyewe, kwa Wakenya wote hatukubali kabisa.
Athari mbalimbali ambazo tumeweza kuzisikia kwa wenyeji zinazotokana na ujenzi unaoendelea hapa. Moja ni suala zima la utalii. Wageni hupenda sana kuzuru maeneo haya ili kujitalii na kuona matuta haya ya michanga, kadhalika fukwe za bahari. Lakini ujenzi huu unapoendelea pia utaathiri uzaaji wa kasa. Kikubwa zaidi ni kwamba kujengwa ama kuendelea kujengwa majengo hapa itasababisha kiwango cha maji kupungua na pia ukame wa maji utaweza kushuhudiwa na itapelekea wenyeji maeneo haya kuhamia sehemu zingine kama ilivyoshuhudiwa maeneo ya Takwa. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.